KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Kaeka picha yangu kisha kaeka na picha yake. Sasa yale maneno yalikuwa yanazungumziwa ndani ya clip, anasema wazazi, msiwatumie watoto wenu kwa ajili ya kuombaomba. Mseme sasa ukweli, nyinyi ndio Waislamu. Katika huu msikiti niliwahi kuja hapa, jamani, niwaulizeni, nilivyokuja niliomba mchango au baba yangu alisema jamani, naombaomba, jamani, naomba mnisaidie, maisha magumu? Nilikuja nikasema hivyo? Haya, kama sikudhalilishana hivi nini? Lakini yeye anajiwekea dhana, anaweka dhanna kwamba mimi naombaomba msikitini, lakini Allah kashamjibu, anasema Allah, wama lahum bihi min ilmin yattabi'una illa dhanna wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a wama lahum bihi min ilmin yattabi'una illa dhanna. Allah anaeleza kwamba hao watu wa aina hiyo hawana ilmu yoyote, hapo ndo mwisho wa ilmu yao, hawana ilmu yoyote. Yattabi'una illa dhanna, isipokuwa wao wanafuata dhana tu. Pale ambapo dhana zao zinapowapeleka na ndipo wao wanapokwenda, na ndipo wao wanapofanyaje, wanapoelekea huko. Wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a, lakini dhana haisaidii chochote mbele ya haki, kwa sababu haki itaendelea. Kwa nini? Kwa haki. Wajaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Allah anasema wajaa alhaq, imekujieni haki. Allah alikuwa anamwambia Mtume, qul, sema ya Rasulullah, waambie, wa qul jaa alhaq wa zahaqa albatil, sema ya Rasulullah, waambie haki imekuja, haki imekujieni, haki imefika. Wa zahaqa albatil, na batil, uovu, uongo umeondoka. Inna albatila kana zahuqa, na hakika batil haiwezi kukaa katu abadan. Batil haiwezi kukaa sehemu yenye nini? Yenye haki. Hata kama yeye anasema mimi naombaomba, lakini Allah anajua yaliyomo ndani ya nafsi yangu. Kama ninaombaomba, Allah ndo anafahamu. Haki itaendelea kuwa pale pale. Lakini Allah tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa subhana anaendelea kusema fa'rid an man tawalla an dhikrina walam yurdi illa alhayata ad-dunya. Tusikilizeni maneno haya. Waachilie mbali wale ambao wanaopa kisogo ukumbusho wetu, wale ambao hawautaki ukumbusho wetu. Walam yurdi illa alhayata ad-dunya, na hawataki isipokuwa maisha ya dunia. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah anasema mwenye kukataa, mwenye kupinga ukumbusho wetu, basi tutampa maisha yenye dhiki. Kuwa na maisha yenye dhiki sio kuwa maskini. Unaweza ukawa na magari, tajiri, alafu ukawa una mashaitani wa kijini ndani ya kichwa chako. Hiyo ni dhiki vile vile. Hiyo ni nini? Dhiki. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah anaendelea kusema walam yurdi illa alhayata dunya, na hawataki isipokuwa maisha ya dunia. Na tukimuona huyo shekhe akiwa katika klipu zake nyingi, kwanza anajitapa kwa kusema mimi bwana nina mke mzuri bwana, wake zangu wazuri mashallah, na nyumba nzuri na magari, alhamdulillah. Wewe kujifaharisha kote huku ni kwa nini? Fikisha dawa. Au wewe ni mtabibu, watibu watu kwa Qur'ani, sio kujifaharisha kwa maisha ya dunia. Maisha yenyewe mafupi tu haya. Wama alhayata dunya illa mata'ul ghurur, haikuwa hii dunia isipokuwa maisha mafupi, maisha yenye kudanganya tu. Maana Allah anasema, Allah kashamjibu mtu aina hii, walam yurdi illa alhayata dunya, na wala hawataki isipokuwa maisha ya nini? Ya dunia. Dhalika mablaghuhum min ilmin. Allah anasema hakika huo ndio mwisho wao wa ilmu, elimu zao zimeishia hapo.
Ndani ya nafsi yangu najua kwamba mimi nafanya kazi ya dawa, kwa sababu ukitoa mawaidha alafu akaja mtu akakupata 10,000, 5,000, unaweza kusema mimi sitaki hela, utakuwa na kiburi, si ndivyo? Kiburi hicho. Kwa hiyo umepewa, pokea, eka zako mfukoni, alhamdulillah. Usipopewa sawa.
KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.